Dr. Jakaya Kikwete ameyabainisha hayo wakati wa kuhitimisha tamasha la wiki ya wananchi lililofanyika Jumapili Agosti 30 kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Amesema klabu hizo zinatakiwa kuwekeza kwenye kuibua vipaji vya vijana na kuviendeleza watakaokuja kuvisaidia vilabu vyao.
Ili mpate mafanikio, mnahitaji kuwa na walimu wazuri, makocha wazuri. Mnatumia pesa kuleta makocha kutoka nje. Matumaini yangu ni kwamba mnafanya utafiti wa kutosha, sifa zao mnazitafuta vizuri.
Mara baada ya dakika 90 kuisha katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa baina ya Yanga dhidi ya wageni wao Aigle Noir, ambapo Yanga waliibuka na ushindi wa mabao 2-0, kocha Kennedy Mwaisabula ametoa tathmini ya kikosi cha Yanga ambacho kilisheheni wachezaji wapya.
Panga wachezaji vikosi viwili, sasa huwezi kuizungumzia sana, lakini kile kikosi kilichoanza cha kwanza kimeonyesha kiwango cha hali ya juu mno ukifananisha kidogo na cha pili. Wale walianza kipindi cha kwanza kina Shomari, kina Yasini, kina Mwamnyeto, nani Tuisila, yule striker yule wa Angola, kwa kweli wameonyesha kiwango kizuri sana, na ninaamini kama wataendelea kuwepo hivi, basi safari hii mshike mshike utapatikana kwenye hizi timu kubwa.
Baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga waliokuwepo uwanjani hapo kushuhudia kilele cha wiki ya wananchi hawakubaki nyuma kuwatambia watani zao wa jadi klabu ya Simba.
Ilikuwa safi sana kwa kweli, nimefurahia sana shughuli nzima ya leo na kila kitu kimeenda sawa na tumefurahi kwa ushindi, na timu tuliocheza nao sio kama timu mbaya, ni timu ya kiwango, na sisi tumefurahia ushindi tuliopata na tungepata matokeo bora zaidi.
Kikosi chetu kiko vizuri, tunakiamini, tunaamini mwaka huu kombe tutachukua.
Kiukweli tumeridhika kwa sababu unaona mpira kabisa unapigwa, mpira ambao uko talented na vijana wanaonyesha, yani ni watu ambao wamesajiliwa kwa kazi. Kiukweli ule wakati wa Yanga kwenda viwanjani na Panado sasa umeisha.
Kikosi cha Yanga kitafungua pazia la ligi kuu kwa kucheza na Tanzania Prison kwenye dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam Septemba 6 mwaka huu. Mbwana Shomari, Star TV, Dar es Salaam.